Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joseph Daud Makindi, na kipekee kabisa leo Mungu amenipa neema ya kukuletea neno lake. Sifa kubwa ya neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenyewe, tunajua Mungu ana nguvu, ana uzima, ana kila kitu ambacho mwanadamu akikipokea kina uwezo wa kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo kwa dakika chache nikualike tutafakari neno la Mungu ambalo nimekuletea, lakini naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe unaweza. Ninakushukuru kwa kuwa leo umenipa neema ya kuzungumza na mtu uliyemuumba na ukampa na pumzi yako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utatumia kinywa changu kama kalamu ya mwandishi stadi atakayeandika jambo litakalobadilisha moyo wake, maisha yake, na kuanzia leo atageuzwa kuwa mtu atakayekutumikia siku zote za maisha yake. Kila nguvu yote ya giza ambayo ingemzuia akose utulivu wa kusikiliza, nimeiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa uko pamoja nami, kwa jina la Yesu, amen. Kwa yote ambayo umepata neema ya kunisikiliza, ujumbe nilionao leo unasema kwa nini unatakiwa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi. Narudia tena, unasema kwa nini unatakiwa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi. Ninaposema neno sasa hivi, maana yake ni sasa hivi tunayoiona, sasa hivi ambayo unanitazama, sasa hivi ambayo unanisikiliza, sio baadaye, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao. Kwa hiyo andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari ule wa 4. Nitasoma. Biblia inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anasema imenipasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja, nataka ulichukue hilo neno, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anatoa uhakika kwamba kuna usiku, kuna wakati unaitwa usiku. Sasa naweza nikawa siongelee usiku wa kawaida ambao wewe umezoea kuuona, unaoanza labda saa 12 jioni mpaka saa 11 au saa ngapi asubuhi. Naongelea usiku kama dakika moja tofauti kati ya dakika moja na dakika nyingine. Mtu yoyote asiyejua thamani ya muda ni mtu asiyejua thamani ya maisha. Maana maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya kitu kinaitwa muda. Yoyote anayecheza na muda anacheza na maisha. Kuna mambo ambayo usipoyafanya mchana, kwa neno ile ambalo Yesu analisema, kuna mambo ambayo usipoyafanya mchana, mchana unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa na nguvu ya kufanya maamuzi, unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa na nguvu ya kuchukua hatua, unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa hauna jambo linakusumbua, unaweza ukawa ni wakati ambao ulipata kuzisikia hizi habari popote ulipo. Inaweza ikawa ndio mchana wako ninaoongelea. Haijalishi hizi habari zimekuta kwa saa za kibinadamu za namna gani, lakini mchana naongelea ni wakati ambao unaweza kufanya maamuzi. Yesu anasema imenipasa kufanya kazi zake mchana. Yesu Kristo naye pia alijua ya kwamba kuna majira mtu akishindwa kuyatumia vizuri, yapo majira mengine huwa yanakuja kwenye maisha yake yanayoitwa usiku, majira ambayo mtu hawezi akafanya maamuzi, hawezi akaleta baadhi ya matokeo kama ambavyo ilikusudiwa mwanzo. Biblia inaongea kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza, katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Mstari wa pili anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa vilivyopandwa. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba kuna majira ukishindwa kuyatumia vizuri hauwezi ukapata matokeo kwenye baadhi majira yanayofuata. Sasa nisikilize vizuri utanielewa. Mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wa kufa. Wakati wa kufa sio wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kufa sio wakati wa kujenga nyumba. Wakati wa kufa sio wakati ambao unafanya maamuzi ya kuoa na kuolewa. Ni wakati wa kufa ndio unaitwa wakati wa kufa. Sasa nimesema kwa nini unatakiwa ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi na sio baadaye na sio kesho kutwa, na unapompokea umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sababu ya kwanza kwa nini unatakiwa ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi ni kwa sababu Yesu anarudi siku na saa tusiyoijua. Yesu anarudi siku na saa tusiyoijua. Ingekuwa tunajua ni siku gani Yesu anarudi, ningekushauri hiyo siku, labda kama angerudi jioni, ningekushauri ufanye maamuzi asubuhi ya kumpokea Yesu.
Ingekuwa tunajua saa ambayo Yesu anakuja, ningekushauri kabla ile saa haijafika ndio ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu. Biblia inasema kwenye Mathayo 24 mstari wa 36, anasema walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna mtu anayejua, wala malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Anayejua kwa habari ya siku Yesu anayerudi ni Mungu peke yake. Mchungaji wako hajui, askofu wako hajui, wazazi wako hawajui. Hakuna mtu anayejua kwa habari ya hii siku. Na ndio maana hii siku itawakuta watu ghafla. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2, anasema siku ile itawajia watu kama mwivi ajavyo usiku. Itakuwa kuna watu watakuwa hawajajiandaa. Kwenye Luka sura ya 17 mistari ya mwisho 35 na kuendelea mpaka chini, anasema siku ile kuna watu wawili watakuwa wakilima pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Wengine watakuwa wamelala usiku pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kwa nini mmoja atwaliwe na mwingine aachwe? Ni kwa sababu huyu mmoja alijua jambo la kufanya wakati unaoitwa mchana. Alijua afanye nini na sasa alionayo. Alijua awekeze nini kwenye sasa alionayo. Lakini yule wa pili ambaye ataachwa, sio kwamba alikuwa hafanyi kazi. Inawezekana hawa watu wote walikuwa kanisani, na kama wewe unavyoenda kanisani, lakini kuna mmoja aliyekuwa anaenda kanisani ambaye alikuwa anajua sasa yake bila Yesu haiwezi kumsaidia. Sasa yake au leo yake ambayo anaitumia bila Yesu hawezi akawa na kesho yenye matokeo. Yesu anasema saa ile na siku ile. Hapa hajasema kwa habari ya mwaka ule. Ni sisi wanadamu ndo tunaweka siku na masaa kuwa kwenye miaka, ambapo ukimwambia mtu nimeishi miaka 50, anaona ni muda mrefu. Hapa hatuongei kwa habari ya miaka, hatuongei kwa habari ya wiki, ya mwezi, tunaongea kwa habari ya siku. Maisha ni siku moja moja anazoishi mtu. Ukishindwa kufanya maamuzi ndani ya siku moja, kuna kitu unakipoteza kwenye kesho yako. Leo fanya maamuzi ya kumpokea Yesu. Yupo mtu anayesema, mtumishi wa Mungu, pengine wewe hujui nimeteseka na zinaa kwa muda wa miaka mingapi. Nataka nikueleze ushahidi wa kwamba Yesu ameingia kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, lazima alete badiliko ndani yako. Kwa nini ninasema hivyo? Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 42 inanieleza kwa habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa mwanamke Msamaria. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na wanaume watano tayari. Hakuwa kwenye mpango wote wa kuolewa. Yesu hakumkuta kwenye maandalizi ya send off. Alimkuta akiwa na watu ambao hajui hata kwa nini yuko nao. Binti ambaye anaweza akawa anaamini kwamba umbo lake ni kwa ajili ya kumpa kila mwanaume atakayemtongoza. Lakini Yesu alipokutana naye akamwambia, mwanamke, kuna kitu umekosa. Kuna kitu nikikupa kiu ya zinaa inakata ndani yako. Pale pale huyu mwanamke alipompokea Yesu, Biblia inasema pale pale akautupa mtungi aliyokuwa nao, akaacha dhambi aliyokuwa nayo, akageuka kuwa mtumishi wa Mungu. Sio yeye peke yake, alikuwa mtu mwingine anaitwa Zakayo mtoza ushuru. Kwenye Luka sura ya 19 mstari wa kwanza na wa 10, Biblia inasema Zakayo alipokutana na Yesu, wokovu ulipoingia kwenye maisha yake, pale pale Zakayo akagundua kuna watu walikuwa wanawadhulumu ambao wanatakiwa kuwarudishia vitu vyao. Huyu sio peke yake Zakayo. Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 36 mpaka 50. Biblia inaongea kwa habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa mwanamke mwenye dhambi. Alikuwa ni kahaba ambaye kila mtu alimjua mjini. Alipokutana na Yesu, alikutana na badiliko. Nataka nikueleze, ukikutana na Yesu unakutana na badiliko. Masturbation haitakusumbua tena. Wewe unayeteseka na ulevi, Yesu haijalishi tatizo lako lina miaka mingapi. Kuna watu walikutana nao na matatizo ambayo tangu amezaliwa. Sembuse wewe ambaye zinaa umejifunza ukiwa na miaka 20. Sembuse wewe ambaye umeanza kunywa pombe ukiwa na miaka 32. Sembuse wewe ambaye umeanza kuvuta sigara ukiwa na miaka 18. Kuna watu walizaliwa na matatizo ambayo Yesu aliwakuta wameishi miaka na miaka. Yesu akiingia ndani yako unapokea badiliko. Sasa kabla Yesu hajaja, una nafasi ya kumpokea sasa. Biblia inasema kama umeme utakavyo, kama Yesu siku hiyo anakuja, itakuwa ni kama umeme umulikavyo unaotokea mashariki kwenda magharibi. Umeme itakuwa ni ghafla, tukio ambalo wale walioendelea na zinaa ambao walinisikia wakaendelea kukomaa na zinaa, siku hiyo itawaacha. Natamani utumie muda huu sasa hivi tunavyoongea, anza kuchunguza moyo wako. Yesu akija utaenda? Unasema mtumishi wa Mungu, Yesu amesema anakuja, alisema na miaka na miaka imeshapita. Sikiliza nikueleze, Kinachoniaminisha kwamba Yesu anakuja ni yeye mwenyewe aliyesema anakuja, sio mtu mwingine aliyesema. Yesu alisema atafufuka na akafufuka. Yesu alisema atasulubiwa na akasulubiwa. Kwa hiyo haitoshi tu hivyo, akasema atakuja, na mimi naamini atakuja kwa sababu aliyesema ni yeye. Hakusema Petro, hakusema kiongozi wangu wa dini, hakusema kiongozi wa serikali, alisema Yesu ya kwamba anakuja. Jambo la pili, kwa nini ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi? Kwa sababu wewe unaweza ukaondoka duniani saa, dakika au sekunde yote kuanzia sasa. Ni kwa sababu wewe unaweza kuondoka duniani. Wewe unanisikiliza, unaweza kuondoka duniani saa, dakika au sekunde yote kuanzia sasa. Swala la kufa ni swala la kufumba macho na kufumbua. Halihitaji wiki nzima. Hakuna mtu anakufa wiki nzima. Swala la kufa ni ndani ya lisali moja, ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde moja, maisha yanakuwa yameondoka ndani yako. Ayubu anasema hivi kwenye Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hata wewe umezaliwa na mwanamke, baba unayenisikiliza umezaliwa na mwanamke, kijana unayenisikiliza umezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi anasema sio nyingi, hauna siku nyingi. Sasa hizi siku anaziongelea sio siku ambazo umeishi. Inaweza ikawa una miaka 50 umeishi siku na siku karibu 20,000, 30,000, ukaazani ni siku ulizoishi ndio anaziongelea. Anaongelea siku ulizobakiza kabla hujaondoka kwenye hii dunia. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 9. Luka sura ya 3 mstari wa 9 anasema hivi, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, na mti wowote usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa. Kila mtu unayemwona anatembea barabarani ana shoka limekaa ambalo likikata linakata pumzi iliyoko ndani yake. Ili shoka linaweza likawa linaitwa ndo roho ya Israeli. Nimesikia watu wanaongea kwa habari ya malaika anaitwa Israeli. Ili shoka linaweza likawa ndo Israeli. Anatembea na kila mtu. Hata wewe hapo ulipo, Israeli yuko hapo ulipo. Biblia inasema shoka limewekwa kwenye mashina mengi. Alafu inasema na sasa hivi, maana yake sasa hivi kila mtu anayetembea, binti ambaye umeamua kuuza mwili wako ili upate fedha, shoka linatembea na wewe. Biblia inasema tawi lisilozaa litakatwa. Hautapewa taarifa siku ambapo Yesu anakuja kuchukua. Israeli anatembea na wewe. Uhai wako muda wote unachukuliwa. Sikwambii hivyo kukutishia, maana inaweza ikawa na miaka 20 umeshuhudia watu zaidi ya 50 wamekufa hata kwenye familia yako au pengine. Ninakuambia ili uchukue hatua ya kujiandaa kabla Yesu aje kuchukua, ufanye maamuzi ya kumpokea. Sasa nataka nikupe mfano. Alikuwepo mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Huyu mtu aliona shamba lake limezaa sana. Na alipoona shamba lake limezaa sana, akasema nitazivunja ghala nilizonazo kwa sababu hazitoshi kuweka mavuno yangu, alafu nitajenga ghala zingine kubwa, na nikishajenga ghala zilizo kubwa nitaweka mazao yangu, nipumzike, nafsi yangu ianze kufurahia kazi za mikono yangu. Biblia inasema ule mstari wa 20, Mungu akamwambia, inasema hivyo hivyo, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho yako. Inaweza ikawa roho yako inachukuliwa wiki hii. Roho yako inaweza ikawa inachukuliwa dakika chache baada ya kusikiliza ujumbe. Roho yako inaweza ikawa inachukuliwa usiku huu. Mungu alimwambia huyu mtu unachukuliwa usiku huu, alafu akamuuliza ni nani atakayebakia na vitu ambavyo leo unavipambania? Ni kweli unapambana kwa ajili ya kazi, lakini umesahau kwa habari ya roho yako. Jambo la tatu, kwa nini ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu sasa hivi? Ni kwa sababu saa ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Ili mradi ili neno ninaloliongea unalisikia, ili mradi neno la Mungu ninalolitamka limekufikia, bado una nafasi ya kufanya maamuzi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, inasema kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Una nafasi ya kufanya maamuzi wakati unasikia hizi habari. Hauna muda wa kuchezea maisha yako kamari. Mtu asiyejua thamani ya muda ni mtu asiyejua thamani ya maisha. Tunavyoongea sasa hivi kuna watu wanakufa mahali fulani. Tunapoongea sasa hivi kuna mtu anatamani kuzisikia hizi habari. Kuna mtu yupo jehanamu anajutia kwa nini alichezea ujana wake, kwa nini hakuchukua hatua alipozisikia hizi habari.
Kuna mtu sasa hivi ana uchungu kule jehanamu. Biblia inaongea kwa habari ya tajiri na Lazaro. Tajiri mpaka leo bado ana uchungu, anajiuliza ni nani atakusaidia wewe mwanamke unayenisikiliza. Ukubali kumpokea Yesu, uache zinaa, uache umbea, uache uongo, uache uchawi, utoke kwenye ushirikina, utoke kwenye ulevi. Ni nani atakaye kusaidia? Nimekuja kukuletea hizo habari. Nimekuja kukuletea hizo habari. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Ukikubali, Yesu yupo tayari kuingia ndani yako. Hapo ulipo nataka niombe na wewe. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuingia ndani yangu na akanisaidia ili wakati wote kuanzia sasa niwe na amani ya kwamba hata akirudi au mimi nikitangulia kuondoka nitauona ufalme wa mbinguni. Mtu wa namna hiyo nataka uombe pamoja nami sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimesikia ya kwamba muda wa kufanya maamuzi ni sasa. Yesu, ninakukaribisha ndani yangu. Ingia ndani yangu na unisaidie katika jina la Yesu. Nisamee dhambi na makosa yote niliyowahi kuyatenda, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Bwana Yesu, nipe nguvu ya kumshinda shetani na tamaa zake zote na mambo yake yote katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kama umenifuatilia na hatua uliyoichukua. Nataka nikwambie ni maamuzi ambayo yatakusaidia maisha yako milele. Jambo moja unaweza kulifanya kama umeokoka baada ya kusikia ujumbe huu, unaweza ukanitumia message kwa njia ya kawaida au kwa WhatsApp kwa namba ya simu 0759625673. Mungu wa mbinguni akubariki sana na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.